Kazi ndio inaanza sasa. Tumekuja kwenye kuwadi inaitwa kulaunch. Sasa kuanzia saa hizi ni kelele na kelele mpaka Wakenya wote milioni 50 wajue tuko na soko yetu ya online. So unajua kelele yangu wewe? Sasa ndio tunataka kuanza kupiga kelele. Kwa nakuja kwanza tukate ile ribbon, tukishakata inakuwa ni official. Sasa
Tafadhali tunaomba
Tayari, tayari, tayari.
Namuona Mama Fatma pia amefika, Mama Fatma.
Tayari.
ERIC Omondi pia ameingia, ndio huyo hapo, angalia ERIC Omondi. Naambia tena jamani, wakazi wa Mombasa.
Sasa twende pale sasa.
Alright. Smart pia na kuona pale. ERIC Omondi ndio huyo hapa, ndo anaingia sasa. ERIC Omondi mwenyewe hapa. Karibu sana Mombasa jamani. Karibu Mombasa jamani. Acheze kidogo, cheza kidogo bwana, cheza twende nalo sasa. Cheza kidogo, cheza kidogo nini? Ehe. Twende sasa. Hey, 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 hey. Cheza dansi za Mombasa bwana. Cheza za karibu sana Eriko.
Wamama oye! Wamama oye! Wababa aria! Mimi naitwa ERIC OMONDI na naomba kura yenyu. Nataka kusimama hapa Mombasa Women Rep. Mtanipea? Asante sana. Lakini tumeletwa hapa na ndugu yetu huwa anachukua video hapa. Asante sana bro mazee. Ameanzisha kitu ya kihistoria ambapo ni sokoni. Sokoni iko kwa simu, ukitaka kununua chochote sio lazima utoke uoge, upande tuktuk uende town. Inaitwa Amani Mall. Maanake ukitaka chochote unafinya pale unapata, hata inakuwa delivered. Na hii ni kitu wengi wetu tunachukua kutoka uzunguni, lakini mmoja wetu leo ameanzisha Mombasa. Wamama wapi? Wa baba bro, habari gani ndugu yangu? Mimi nataka kusema asante. Tangu nizaliwe nashukuru Mungu, sikuwahi jua siku moja nitakutana na mtu amekonda kunishinda. Lakini nataka kusema asante kwa wana Mombasa. Apart from kucheka, naomba tu support Amani Mall. Manake ni yetu, sio ya Kenya tu, ila ni ya Mombasa. Ya wapi? Mombasani ya. Sasa ukitaka cosmetic, ukitaka chochote, unaenda pale unaipata. Mimi nitakuwa Mombasa hii weekend yote tukihakikisha kwamba watu wajue. Kisha namuomba mdosi wangu atuletee Nairobi pia, sivyo? Kwa sasa ni kwa hayo tu, lakini nitakuwa nakuja kuomba kura ya Women Rep, na pia saizi nimezeeka, naomba msaidie na mniombee nipate bibi, si ndio?
Alright, wapi kelele ya Eriko?
Asante. Bwana MC, naomba uchukue microphone tafadhali nifanye interview na watu wangu, si ndio?
Yeah. Au sio?
Asante.
Acheza, anachukua ukicheza polepole hapo.
Nichukue ndugu yangu, naomba tafadhali.
Au sio DJ?
Asante bro.
Mwekee ngoma. Alafu unaweza kufundisha ngoma ya Mombasa bwana.
Nifundishe moja ya Mombasa mwanangu.
Uko sawa? ERIC, karibu Mombasa. Tunafurahi kukuona Mombasa.
Asante sana.
Na kila mtu anataka kujua umekuja kufanya nini? Nini imekuleta Mombasa haswa?
Nimeletwa Mombasa na Amani Mall ambao wana launch the first ever Kenyan brand ya online shopping. Hii ni soko kubwa sana. Ni sokoni lakini ila ni sokoni yenye iko kwa mkono yako, kwa simu yako, kwa couch yako pale ukitazama TV, uko na sokoni hapo, ushaelewa. So Amani Mall is a Kenyan, hiyo ndio kitu muhimu sana. Ni ya Wakenya, it's Kenyan for Kenyans by a Kenyan, ushaelewa. So kwa mara nyingi tumeshop katika hizi ma online markets, lakini tunafurahi manake tuko na mmoja wetu ambaye amekuja na kitu chetu, ushaelewa. Na uzuri imeanza Mombasa, hata sisi Nairobi tushaanza kulia, tunasema ije kule, ushaelewa.
Na tumeona kwamba hujaipatia, like hujaipromote sana, hujaweza kitambo. Tuliona tu juzi kwamba umepost kwamba unakuja Mombasa kuilaunch. Like unajua zingine tunaonaga una take time before uende kwa the place, but this one you've just seen you posting just a few days and you're already here.
Sasa nakwambia ndio hiyo sasa.
Aha.
Kazi ndio inaanza. Sasa tumekuja kwenye kuwadi inaitwa kulaunch. Sasa kuanzia saa hizi ni kelele na kelele mpaka Wakenya wote milioni 50 wajue tuko na soko yetu ya online. So unajua kelele yangu wewe? Sasa ndio tunataka kuanza kupiga kelele. Kwa nakuja kwanza tukate ile ribbon, tukishakata inakuwa ni official. Sasa kuanzia saa hizi Mombasa joto kweli. So kazi inaanza immediately, ushaelewa? So saa hizi nikwambia, unajua mimi I have the most followers in Kenya.
I have 10.1 million on Facebook and Instagram and YouTube. So nitawaongelesha wale wangu kwanza. Niwaambie go download and start to shop. Hivyo ndio venye Alibaba walianza. Wa Chinese wako na the biggest. Alafu kuna wale America pia wako na Alibaba, alafu wa Nigeria wameleta yao Kenya. So mimi napigania Wakenya sana. Ila naomba tafadhali tusiongee tu ama tusiambiane tu, ili tufanye kwa, for example, venye ndugu yangu mdosi wangu hapa aliniambia leo akinichukua airport. Wakenya sisi ni we are a big market, lakini hatujajitambua. Watu wanatoka nje wanakuja kutupatia, unashaelewa. Hivi ndio venye mtu alifanyiwa. Na ni mtu ama yule Ababu Namwamba. Yeah, ni hivyo tu, hiyo ndio imenileta Mombasa.
Kwa hivyo tutarajia kwamba utakuwa mostly utakuwa Mombasa.
Wa, mkiniona kwa billboard msishtuke, mnisalamie tu kwa billboard.
Okay.
Na je, Eric Omondi, ulifeel vipi wakati huyu mwenye Amani Mall alikuteua kuwa wewe ndio kama brand yake?
Yes. Ndio huyo hapa. Ah, nilisikia furaha sana na tena nilisikia heshima sana. Maanake mimi napenda kazi ya kumarket, yeah? But kazi ya kumarket saa zingine hutaki tu kufanya kazi yote. Unataka kufanya ile pia kuna emotional attachment. Ama sisi tunasemanga first ama historic, yeah? Juu tumetangaza vitu mingi lakini haina ile X factor. Ila hii sasa ni the first, ushasikia word? The first ever. Influencer akisikia wanafurahia, manake mi nimetangaza kama hii kitambo ilikuwa inaitwa OLX. Mpaka mara ya mwisho ndo naambiwa ni ya South Africa. Mimi sikuwa najua, ushaelewa. So hii ni yetu ya Wakenya na Mkenya wenzetu. So hiyo inanifurahisha sana venye walinipigia simu nikaelezewa na ule kakaangu. Pole pole akanielezea ni nini na inafanya vipi na nikafurahi sana.
Na hili swali linaenda kwa mwenye Amani mwenyewe sasa. Kwa nataka tunaweza tuelezea kwa majina kamili wendani watazamaji wetu wakujue mwenye Amani.
Yes. Mimi naitwa Imtiaz Yusuf Jamal, CEO wa Amani Mall. Kwa kweli kama Eric Omondi alivyotangulia kusema, hii ni market kubwa sana ambao haijafanywa na Wakenya. Lakini sisi kama wafanyabiashara, nikiwa na Samuel na bibi yangu na wenzangu wengine, tuliweza kukaa na tukasema kuwa kwa sababu sahii kila mmoja ako na simu, kwa nini hii duka tusiweke mikononi mwa watu? Tukatumia advantage ya kuwa kila mtu saa yote ako na simu. Unasema, unajua tunasema simu zinaharibu watu, lakini hii kuharibu watu tunataka sisi wawe watu wataharibika kuangalia shopping zao kupitia simu. Kama unavyoona wewe mwenyewe ukijiangalia una spend over 5 hours kwa simu. So hiyo ni advantage kubwa, mtu anaweza visit shop yako bila kuja kwa duka yako, na tukaona hapo kuna opportunity kubwa sana. Na kitu kikubwa zaidi ni kuwa Mombasa sisi hatuna nasema service za online. Ukitaka kutumia Jumia inabidi lazima upeleke vitu vyako Nairobi ndio tena virudi vije Mombasa. Lakini sisi tunataka kutumia hiyo opportunity kuwa tunataka kudeal na watu wa Mombasa mwanzo, wale wafanyi biashara ambao wako na maduka yao Mombasa. Hauna haja ya kupeleka vitu vyako Nairobi ndio vije Mombasa. Sisi tutakuwa na tuna deal na watu wa Mombasa, products zako tunahakikisha kuwa zimefika kwa mteja ule ambaye ameweza kununua, na service zetu zitakuwa ni free. Uta download kwa application ya Google Store na utapata Amani Mall na utakuwa ni mwenye kuitumia free of charge.
Na je, hii Amani Mall ina deal na products kama gani? Je, ni mafuta kamili tu ama?
Kama unavyojua kila mmoja anaanza na kile kitu ambacho anakijua zaidi. Sisi tumeanza na product za cosmetic mwanzo, lakini hiyo sio mwisho. Leo tumezalisha huu mtoto ambaye anaitwa Amani Mall, na from tomorrow we are doing thorough marketing kuweza kuhakikisha wale wote ambao wako na maduka. Wewe kama unauza nguo, unauza viatu, unauza chakula, unakaribishwa Amani Mall. So Amani Mall haina specific ya kuwa ni lazima cosmetic. Tulianza cosmetic kwa sababu ni field ambao tunaijua, na tumewajaribu kuwapatia watu motisha ya kuwa hili ni duka halali, watu wanatujua, banki zinatutambua, even Safaricom wanatutambua, na kama unavyojua Eric Omondi ako hapa kuweza kuhakikisha kuwa kila Mkenya ameweza kuijua Amani Mall, kwani unaponunua Amani Mall unajenga Kenya, na unapojenga Kenya una promote wa Kenya wenzetu.
Okay, hii swali inaenda kwako to the CEO of Amani Mall.
Yes.
Okay, inakwanga kuanza biashara ikwangi safari, okay, inakwanga safari ndefu sana.
Hebu tuambie, for how long have you prepared yourself to launch the Amani Mall officially?
Nimekuwa na hii dream ya Amani Mall over 12 years. I guess hata kabla Jumia hawajaanza. Nilipokuwa na hayo mawazo, mwaka ulipokuja niliona tayari Jumia wameingia, nilisikia vibaya, lakini nikasema no, wakati wangu utafika. Nimekuwa mfanyi biashara, nilikuwa hawker by the way. Nikiuza vitu kwa barabara, nikapata vijistall kidogo kidogo, pole pole nikaanza kugrow. While nina grow bado nilikuwa naifikiria ile dream yangu ya kuwa nataka kuwa na platform on e-commerce, kuweza kuhakikisha hata sisi pia wa Kenya tunaweza represent Kenya. Sio tu Alibaba wana represent China, ukiangalia Amazon wana represent America, ukiangalia eBay wana represent England. Lakini sisi wa Kenya lazima na sisi tuwe proud, tuko na watu ambao wamesoma na tunataka kuhakikisha ujuzi ambao wa Kenya wako nayo tuitumie ili pia sisi wa Kenya tuweze kutambulika kwenye upande wa e-commerce. So far sisi Kenya hatujatambulika kwenye upande wa e-commerce. For the first time Amani Mall itahakikisha kuwa tumeweza wakilisha Kenya tutakapokuwa kwenye mataifa ya e-commerce.
Na mimi niko na swali kwako. Unajua sana sana unapata watu ambao wananunua online, unapata kenye umeona kwa hapo kwa online shop na kenye umedeliveriwa, they are two different things. What will Amani Mall make a difference?
Since is a local made thing, yeah, na iko Mombasa, sisi tutahakikisha kuwa wateja ambao watakuwa wana shop online wameweza kupata product ile ambao wameweza kuoda. Kama si hivyo, sisi tuna refund pesa yake, tunalipa gharama zote kuweza kuhakikisha customer huyu ameweza kufurahi na product ile ambao ameipost. Hatutoruhusu mtu yoyote kupost kitu ambacho sicho. Kufanya hivyo itaweza kuhakikisha kuwa trust kwa customer tumeweza kupata, na hivyo basi tukawa waaminifu na kugrow kama vile unavyoona Amazon. Dream yetu ni kuhakikisha kuwa tumekuwa na Amazon hapa Kenya. Baada ya Kenya tutaenda Tanzania, tutaenda Uganda. Kama unavyojua hakuna platform yoyote ambao is made by a Kenyan. Kilimall, ukiangalia Jumia, ukiangalia Jiji, ukiangalia OLX, ukiangalia Alibaba, ukiangalia Amazon, ukiangalia eBay, it's not made by a Kenyan. For the first time in Kenya, we are making something big. Yeah, I thank God ni kitu ambacho tumefanya na watu, si mimi peke yake. Niko na mwenzangu, my right hand man, ambaye pia ameweza kuhakikisha kuwa jambo kama hili limeweza kufanyika. Ukimwangalia ile ujue yeye ndiye Amani Mall pure kabisa.
Na kuna mtu mmoja mwenye anajiuliza, like unajua tukiorder hizo huko kwengine maybe ina take 3 days, zingine one week, zingine one month. Kuna mtu maybe anajiuliza, maybe ako Kisumu anajiuliza like nikioda how itachukua muda gani ndo imfikie?
Kwa watu wa Mombasa itakuwa 12 working hours. Kwa watu wa Mombasa itakuwa 12 working hours. As long as you are living within Mombasa County, within 12 hours of working time, wewe utapata product yako ikiwa salama na ikiwa ndio hiyo hiyo wewe umeweza kuoda. Lakini kwa watu ambao wanaishi kando na Mombasa, itakuwa siku 3 hivyo hivyo, kwa sababu kulinganisha zile safari za Kenya ziko slow, lakini with time, as I said, huyu ni mtoto ambaye tumezaa na huyu mtoto atakuwa mkubwa, na with time tutahakikisha kuwa kila county tumeweza weka service hapo hapo. Yes.
Okay. Na niko na swali ya mwisho.
Yes.
Okay, kwa mtu akioda kitu kwa Amani Mall, italipwa after delivery ama before delivery?
Yes. Kwa wale wote ambao wataorder kupitia Amani Mall is you pay after delivery. After you've confirmed this is the right product you've ordered, you make appointment. Will not force you to pay anything, kitu ambacho haujaifurahikia. Yes.
Asante Eriko.
Thank you so much.
Okay.
Haya.